Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hapa tangu tunamhudumia Rajabu leo ndo namuona huyu.
Sasa umesikia kauli?
Ndo namuona leo.
Ah, ngoja basi, ngoja. Hiyo kauli unaongea.
Lakini siku ya kwanza tumefika nyumbani, siku ya kwanza namuona Rajabu. Huyu alikuja akakuta tunamsaidia Rajabu, hakutusalimia, hakuongea na sisi, hakutaka kujua sisi ni kina nani, akapita. Mamake akamuita, akakataa kuja. Leo ndo ametuwekea ngumu hapa, hataki tumsaidie Rajabu.
Mwisho siku anawafahamu.
Anatufahamu.
Mimi siwafahamu. Ndio nasema mimi kama kaka yake sasa. Kama kaka yake. Ukiona nini na nini, achana hii mambo, hatutaki. Mimi nasema kama kaka yake sasa.
Sasa unapayuka nini?
Haya, achana na hizi mambo. Achana na hizi mambo.
Sikiliza, twende, twendeni. Asante, tunashukuru. Asanteni. Hapana, tunashukuru baba. Ah, twende, twendeni, twendeni.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Mwendokasi TV. Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya Mwendokasi TV. Tumekusogezea story ambayo inamuhusu Flora Lauwo ambaye ni mkurugenzi wa Nitetee Foundation, kituo ambacho kimejikita kulea watoto yatima na watoto ambao watoka katika mazingira magumu. Na mbali na kuishi nao katika kituo chao, wamekuwa ni watu ambao wanasaidia watu ambao wapo majumbani lakini wana mazingira magumu na wana uhitaji katika jamii. Let's say labda wana maradhi, wanahitaji kwenda shule, hawana pa kuishi, wataweza kuwasaidia labda wapate nyumba, wafanye nini. Kwa hiyo ni kituo ambacho kimelenga kusaidia watu ambao wana maisha duni, wanatoka katika mazingira magumu. Sasa kama unakumbuka, takriban ni wiki imepita sasa, tulikuletea story ya kijana mwenzetu Rajab Nasoro mwenye umri wa miaka 20 ambaye ni mkazi wa Isamilo wilayani Nyamagana jijini Mwanza, ambaye awali tulifahamu kwamba alikuwa anasumbuliwa na kansa ya mifupa, lakini baada ya kupata vipimo vya madaktari tukafahamu kwamba anasumbuliwa na kansa ya damu pamoja na lishe, hakuwa na lishe bora. Sasa mwanadada Flora Lauwo amekuwa ni mtu ambaye anapopata matatizo kama haya katika jamii huwa anayaleta katika mitandao mbalimbali ya kijamii, ambapo anajua kuna fan base kubwa, na kiukweli yeye pia ana fan base kubwa ambao wale watu wanaweza kuguswa na kuweza kumchangia yule mgonjwa na kuweza kupelekea kupata matibabu. Sasa hajaanzia kwa Rajab, ameshaanza kwa watu mbalimbali. Kuna binti mmoja aliwahi kugongwa gari hapo hapo jijini Mwanza na akawa amevunjika miguu yote miwili. Kwa hiyo alimsaidia mpaka sasa hivi huwa tunaambiwa anaendelea vizuri. Kwa hiyo hajaanzia kwa Rajab. Sasa alivyopata story ya Rajab aliweza kuileta katika mtandao wake wa Instagram ambao anatumia @flora_nitetee2 na kuweza kumposti, akaelezea historia kwa kukutana yeye na Rajab, lakini pia akaweka namba za simu za Rajab ili watu waweze kumchangia. Na sisi kama Mwendokasi tuliguswa na swala hili, tukaamua kuleta pia hapa. Kama unakumbuka, tukautea zile video clip za Rajab, lakini pia tulienda mbali zaidi tukafanya interview na Flora Lauwo kuweza kutufahamisha jinsi maradhi ya Rajab yalivyo na namna gani tunaweza tukamchangia Rajab. Tunashukuru sana kwa kuguswa wewe mtazamaji wa Mwendokasi TV, kwa wale ambao mlijaliwa mkatoa, walio wa Tanzania na wasio wa Tanzania pia. Kiukweli tuliona, na mbali na watazamaji wa Mwendokasi TV, tuliona msanii mkubwa Diamond Platnumz aliguswa akatoa shilingi milioni 1. Tuliona pia Dogo Janja aliguswa akatoa shilingi milioni 1 za Kitanzania, lakini watu wengi sana waliguswa na kawa wanachanga, ambao walitaka kufahamika na ambao hawakutaka kujulikana pia walitoa. Sasa tulikufahamisha kwa mara ya mwisho Flora alitoa tathmini ya pesa ilikuwa imefikia milioni 5,200,000. Mwanzoni alisema kwamba alikuwa na milioni 4,200,000, baadaye ikaongezeka ile 1 million ya Janjaro ikawa imefika milioni 5,200,000. Lakini kuna hizo zilikuwa ni zile ambazo zimekusanywa tu kwa Flora, zingine zikawa zinaenda kwenye simu ya Rajabu pia, ukijumlisha na zile za kina Diamond na za kina Janjaro, kwa hiyo ikawa imefika jumla milioni 5,200,000. Ilikuwa ni pesa kidogo ya kumpa matumaini mgonjwa. Unajua mtu anapokuwa anaumwa, kama kuna kauli la Rajabu alisema kwamba mbona sasa amenitumia ndogo hivi na hivi, lakini inaweza kumsogeza. Tukumbuke tu kwamba Rajab anasumbuliwa na maradhi ya kansa ya damu. Mama yake hana msaada. Mama yake amekuwa akimlea kijana Rajab toka alipougua mpaka leo. Na mama yake hana kazi wala hana kipato chochote, hana shughuli yote ya kuweza kumuingizia kipato. Kwa hiyo alikuwa akitafuta misaada kutoka kwa wasamaria wema. Lakini pia nyumba anayoishi Rajab na mama yake ni nyumba ya mtu msamaria mwema amewahifadhi, na akasema Mwishoni mwa mwaka huu 2018, it means mwezi huu huu Disemba atawatoa ili aweze kumalizia nyumba yake na mwakani aweze kuhamia. Kwa hiyo it means hata makazi walionayo si makazi ya kudumu. Sasa tulivolileta hapa ili swala, watu wengi sana waliguswa, tuliona mbali na watu tu kuchanga, kuna watu mbalimbali walikuwa wakiposti katika peji zao za Instagram ili kuonyesha kuguswa, kama vile Zari the Boss Lady, kina Lulu Nation, kina Juma Lokole, kina Zamaradi Mketema, lakini kuna wengine kabisa walienda mbali walichanga kama vile Mbwana Samatta, Diamond Platnumz, Dogo Janja, lakini pia tulimuona pia Young Dee. Umeona sasa jinsi ambavyo watu walikuwa wakiguswa kwa tukio la Rajab likawa limekuwa ni swala kubwa sana kwa Watanzania na wasiokuwa Watanzania, hata ambao wako nje kabisa ya Afrika Mashariki wakawa wanaguswa. Lakini sasa kuna kituko kipya kimeibuka ambacho tukasema hapana, kama kumchangia Rajabu tulikuwa tunaleta kwako, wai hili lililotokea tusikuletee. Sasa kuna ndugu yake Rajabu ambaye ametaka kumpiga Madam Flora Lauwo ambaye ndiye mtu aliyeleta suala la Rajab katika jamii na mpaka watu kuanza kumchangia. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Flora Lauwo ameandika hivi, ameposti picha akiwa yuko na mama yake Rajab, alafu ameinama hivi, alafu akaandika, Mungu anajua kwa nini haya yote yanarudi kwangu. Akaweka kiemoji cha kulia. Akasema leo kaka yake Rajab alitaka kunipiga nilipomtembelea mgonjwa, akidai tumeshamchangia Rajab, imetosha. Imekuwa vurugu sana jamani, msiniache. Asanteni kwa umoja wenu, nitarudi hapa kuambia kilichojiri, lakini huyu kaka amedhamiria kabisa kunifanyia fujo, niombeeni. Kitu ambacho kimefanya watu wengi sana tumesikitika. Ukifikiria huyu ni mtu ambaye aliweza kwenda kulitoa jambo la Rajabu lilipokuwa limewekwa tu ndani. Rajabu toka ameugua na miaka 3 sasa, na takriban ni mwaka mmoja na miezi 4 yupo kitandani hainukagi. Flora amekuwa ni mtu ambaye ameguswa, ametoka pale, amejua kwamba kuna mtu anaumwa, amemleta kwa watu katika jamii, watu wamemchangia mpaka kufikia hiyo milioni 5,200,000. Na hiyo ni siku 3 zilizopita. Flora alikuwa hajaja kutupa ile kwamba imefikia kiasi gani. Sisi tuko kama Mwendokasi tulikuwa bado hatujamtafuta kuweza kufanya confirmation kuhusiana na hilo swala la pesa imefikia kiasi gani, lakini pesa tuseme ni nyingi. Na ukumbuke tu kwamba Rajab yuko katika hospitali ya gharama inaitwa CF Hospital iliyoko hapo wilayani Nyamagana jijini Mwanza. Ni hospitali ambayo ni ya mtu binafsi, na kama ambavyo unafahamu hospitali za watu binafsi zinakuwaga zina gharama kubwa tofauti na zile hospitali za serikali. Sasa swala kama hili wamejitoa watu, wamemchangia, wamefanikisha na mpaka mtu ameenda hospitali ni kwa zile ile michango ya Watanzania na wasiokuwa Watanzania walioguswa. Sasa swala kama hili linapokuja tena katika jamii linatusikitisha sisi ambao tunaenda kuchangia, lakini sijajua kwa wewe mtazamaji wa Mwendokasi TV utalichukuliaje, lakini limekuwa ni swala ambalo kiukweli limeumiza watu wengi sana. Lakini baada ya kuposti kitu hicho, ni watu wengi sana waliguswa na wakaweza kumpa pole, akiwepo Riyama Ali, huyu ni mwigizaji wa Bongo Movie, akasema pole sana, Mungu atakusaidia, usimwache Rajab, msaidie pia, atoe taarifa katika vyombo vya sheria, usisubiri mpaka akudhuru mama yangu. Da, pole sana. Kuna mdada mmoja anaitwa Mrs. Watu akacomment kwamba ha, jamani, duniani kuna watu wa ajabu, hebu mpeleke polisi. Wengi sana wamecomment kuhusiana na hilo, lakini muda mfupi uliopita tena akaposti picha ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba jeshi likionyesha polisi na yule kaka yake Rajab ameshikiliwa na polisi, na akaandika hivi, asanteni jeshi la polisi Mwanza, akaweka vile viimoji vya kuinua mikono hivi kama vya shukurani. Sasa ni jambo ambalo limesikitisha watu wengi sana kusema kwamba why kaka anaenda kufanya vitu kama hivi, hali ya kuwa Flora amekuwa ni msaada mkubwa. Maybe bila Flora tusingeweza kujua kama kuna mtu anaitwa Rajab ni mgonjwa, tusingejua kama Rajab yupo kitandani takriban ni mwaka mmoja na miezi 4 na anasumbuliwa na maradhi takriban ni miaka 3, tusingeweza kufahamu hivyo. Lakini Flora amekuwa ni msaada mkubwa sana wa kuweza kulifanikisha hili. Sasa linapokuja swala kama hili linaumiza Watanzania wengi sana, lakini kubwa zaidi tuendelee kumwombea, na mimi nakusihi tuwe kama mpenzi wa Rajabu, mwanadamu mwenzako, usiache kumchangia ili aweze kupona. Hatuelewi ukaka ana matatizo gani, lakini kwa haraka haraka nimemtafuta Flora Lauwo Kuweza kufanya naye mazungumzo. Nimepiga simu imekuwa kama vile haipokelewi, lakini mwisho siku aliweza kunitumia message akaniambia kwamba sorry mami, nitakutafuta, niko polisi. Na kitu ambacho tumefanya, kisha tutafanya naye interview na utaipata interview kamili kupitia hapa hapa Mwendokasi TV. Lakini kwa haraka haraka tukaona si mbaya tukikujulisha hili ambalo limetokea. So endelea kutazama Mwendokasi TV na tuendelea kukuhabarisha kwa kila kitu ambacho kinaendelea kutokea kwa swala la kijana mwenzetu Rajab, na mbali na Rajab matukio tofauti tofauti ambayo yanatokea Tanzania na nje ya Tanzania. Shukrani sana kwa kuendelea kutazama Mwendokasi TV.
Hapa tangu tunamhudumia Rajabu leo ndo namuona huyu.
Sasa umesikia kauli? Ah, ngoja basi, ngoja.
Ndo namuona leo.
Hiyo kauli unaongea.
Lakini siku ya kwanza tumefika nyumbani, siku ya kwanza namuona Rajabu. Huyu alikuja akakuta tunamsaidia Rajabu, hakutusalimia, hakuongea na sisi, hakutaka kujua sisi ni kina nani, akapita. Mamake akamuita, akakataa kuja. Leo ndo ametuwekea ngumu hapa, hataki tumsaidie Rajabu.
Mwisho siku anawafahamu.
Anatufahamu.
Mimi siwafahamu. Ndio nasema mimi kama kaka yake sasa. Kama kaka yake. Ukiona nini na nini, achana hii mambo, hatutaki. Mimi nasema kama kaka yake sasa.
Sasa unapayuka nini?
Haya, achana na hizi mambo. Achana na hizi mambo.
Sikiliza, twende, twendeni. Asante, tunashukuru. Asanteni. Hapana, tunashukuru baba. Ah, twende, twendeni, twendeni.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.